Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Wewe unayetutazama, wewe unayetusikiliza, haleluya. Wewe unayetufuatilia katika media zote, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, Mungu akubariki sana kwa kuamka salama. Haleluya. Maana sio rahisi sana wewe kuamka, lakini naamini kwa neema ya Mungu imekuamsha salama. Ni lazima uungane na sisi asubuhi ya leo na kwenye kipindi hiki ambacho tunaenenda sasa, kipindi cha maombi na maombezi. Jua tunapoingia kwenye kipindi cha maombi na maombezi, ni lazima uanze kujitathmini na kuanza kujiuliza una nini. Haleluya. Kwamba kwenye hiki kipindi cha maombi na maombezi nifanye nini, nitende nini ili niweze kutoka kwenye ile mizigo niliyokuwa nayo. Haleluya. Hupaswi kunyamaza kimya pindi mtumishi wa Mungu anapoanza kukuelekeza ni jinsi gani ya kuweza kujiondoa kwenye mizigo uliyokuwa nayo. Hivyo basi, ukienda kuungana na mimi, fungua kitabu kile cha Yeremia. Fungua kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 17. Kama una Biblia kwenye simu au kwenye Biblia ya kawaida, fungua ile Yeremia sura ya 17. Tutasoma hapo mistari miwili kidogo, halafu baadaye tutaenda Yeremia sura ya 30 mstari ule wa 16. Haleluya. Angalia maombi ya Yeremia kwa Bwana. Na wewe unatakiwa kuwa na maombi kwa Bwana. Haleluya. Sasa haya ni maombi ya Yeremia, lakini nataka nikuanzishe hapa juu ya Yeremia alipoomba, halafu nikupeleke juu ya kitu ambacho alikizungumza Bwana juu ya Yeremia. Anasema mstari ule wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Huu ni mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Tunaruka kidogo hapo, tunaenda ule mstari wa 18. Anasema, na waaibike watu wanaoniuzi. Waaibike watu wanaoniuzi. Hilo ni jambo la kwanza. Anasema neno la pili, lakini nisiaibike mimi. Hilo ni jambo la pili. Waaibike wanaoniuzi, lakini nisiaibike mimi. Jambo la tatu, waone hofu kuu. Waone hofu kuu. Hilo ni jambo la tatu. Anasema jambo la nne, lakini mimi nisione hofu kuu. Jambo la nne anasema hivi, ulete juu yao siku ya uovu. Ulete juu yao siku ya nini? Siku ya uovu. Jambo la tano, uangamize maangamizo maradufu. Uangamize maangamizo maradufu. Haya ni maombi ya Yeremia. Lakini naenda kuona sasa jinsi Bwana alivyoweza kumjibu Yeremia. Ile Yeremia sura ya 30 mstari ule wa 16. Nao anasema, basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda Nitawafanya kuwa mawindo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anazungumza na mstari ule wa 17. Anasema, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu aokoaye. Tukiangalia haya maneno ambayo Yeremia alianza kuyanena, lakini pia tukaangalia haya ambayo Bwana alimjibu, kwa tunaona tunatumaini juu ya mti uliokatwa kuwa utachipuka tena. Kwa ninapoingia kwenye maombi na maombezi, wewe unayenitazama na wewe unayenisikiliza na kunifuatilia katika vyombo vya media, YouTube, Facebook, Instagram, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ninaomba uamini kabisa kwamba neema ya Mungu ipo juu yako. Inataka sasa usimame imara bila kukata tamaa wala kuvunjika moyo, kwamba Bwana amekupa nafasi nyingine, kwamba si hayo tu yaombayo, bali kuna mengine niliyokuandalia mema, kwamba wale waliokuuzi wanaenda kuaibika wote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nataka sasa uandae moyo wako kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye haya maombi na maombezi. Utanifuatisha maombi, maneno yale nitakayozungumza na wewe ndio utakayo yasema. Haleluya. Kile nitakachokizungumza ndicho utakachonifuatisha. Yesu. Yesu. Tega masikio yako, andaa mdomo wako sasa kwa ajili ya kuingia kwenye maombi haya, kwenye maombi haya na maombezi. Andaa moyo wako kwa ajili ya kutamka kile ambacho mtumishi wa Mungu anaenda kukuongoza. Mtumishi wa Mungu anaenda kusema na wewe. Mtumishi wa Mungu anaenda kutamka. Nawe fuatilia haya maombi yanayoenda kuyaomba. Ukifuatilia maombi anayoenda kuyaomba mtumishi wa Mungu, hutobaki kama ulivyo. Maana Yeremia 17 ule mstari wa 7, ule mstari wa 7 umezungumza vyema, lakini ule mstari wa 18 umezungumza vyema kwamba waaibike wale wanaonifanya mimi kuaibika. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa muda huu na wakati huu. Bwana Yesu, nikija kwako kuamini kuwa niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe. Maana imeandikwa, kwa kupigwa kwako, kwa kupigwa kwako mimi nimepona, mimi nimepona. Majeraha yangu, vifungo vyangu, laana zangu na mizimu yote niliyobebeshwa kila mahali nilikoweza kupita, nilikozaliwa, nilikolelewa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninapaza sauti yangu mbele zako asubuhi ya leo na siku ya leo. Ninapaza sauti, ninapaza sauti nikija kwako, uiondoe, uiondoe mizigo yote niliyokuwa nimebebeshwa, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku. Ninaitua mizigo yote niliyobebeshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mizigo yote ya aibu ninaitua kwa jina la Yesu. Mizigo yote ya laana ninaitua kwa jina la Yesu. Mizigo yote ya uchawi ninaitua kwa jina la Yesu.
Mizigo yote ya magonjwa ninaitua kwa jina la Yesu. Mizigo yote ya mizimu ninaitua kwa jina la Yesu. Mizigo yote ya kukataliwa ninaitua kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, kila mizigo niliyosababishiwa na watu wote, wakuu wa anga na wafuasi wake na makarani wote, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ikawarudie wao wenyewe, wao wenyewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninajivua mizigo yote niliyobebeshwa kwenye maisha yangu, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye ukoo wangu. Ninaitua mizigo yote, mizigo yote ambayo inanitesa na kunihangaisha na kunirudisha nyuma kihuduma, naitua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe unayenisikia, wewe unayenitazama, omba sasa, maana wewe ndiye unayejua unapitia nini. Wewe ndiye unayejua unapitia nini. Wewe ndiye unayejua una mizigo ya namna gani. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, itue hiyo mizigo, maana Bwana, Bwana, Bwana wa mabwana ametega sikio sasa kukusikiliza wewe, ametega sikio sasa kuweza kukutua hiyo mizigo ulio nayo, hiyo mizigo ulio nayo, hayo mateso ulio nayo. Omba, paza sauti, wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Ameahidi yuko mahali hapa, ndiyo maana imeandikwa Yeremia ile 30 ule mstari wa 16 kwamba wakulao wataliwa wao. Bwana ameahidi kupindua mateso yote. Bwana ameahidi kupindua magonjwa, kuwarudia wenyewe. Kama ulikuwa mgonjwa unaenda kuwa mzima. Kama ulikuwa ni mtu mwenye kulaniwa unaenda kuheshimika sasa, maana Bwana amesema hakika amtegemeaye Bwana atakuwa kama mlima wa Sayuni, hatatikiswa na jambo lolote. Hakuna mtu yoyote atakayemtisha, hakuna mtu yoyote atakayemtikisa wala kumrudisha nyuma. Bwana amesimama kwa ajili yako. Ewe mwana wa Mungu unayenitazama, ewe mwana wa Mungu unayenisikiliza, ninaamini Bwana yuko pamoja na wewe. Fuatilia maombi hayo niliyozungumza, hasa ni nyakati hizi na majira haya, kuenda kutua mzigo uliokuwa nao, kuenda kutua mzigo uliokuwa nao, maana Bwana amesema kwa kupigwa kwangu mimi nimepona, kwa kupigwa kwake Bwana wewe umepona, majeraha yote, maumivu yote. Ndio maana ule mstari wa 17 unasema atakuponya magonjwa yako, atakuponya majeraha, atakuponya maumivu. Bwana ameapa, yuko mahali hapa kwenye sauti hii inayotoka, anatazama wewe sasa unayenisikiliza, ili uweze kuomba, uunganishwe na maombi haya, uweze kuomba, upokee kile unachokitaka. Haijalishi uko mahali hapa au uko nje ya nchi au uko ndani ya Tanzania, haijalishi uko mahali kokote, haijalishi uko nyumbani, haijalishi uko mashambani, imradi unanifuatilia, nataka nikwambie Bwana wa mabwana ameahidi vitu vizuri kwako utakapofungua kinywa chako na kuanza kuomba kwa jina la Yesu. Mizigo yote naachia, wagonjwa yote naachia, magonjwa yote ataachia. Kila chochote kilichokuwa kimekufunga kinaondoka na kutoweka kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Nena neno moja tu kwa Bwana, nena neno moja tu kwa Bwana. Bwana atafanya, Bwana atatenda. Huenda unapitia wakati mgumu kwenye biashara yako, huenda unapitia wakati mgumu kwenye ndoa.
Yako. Huenda unapitia wakati mgumu kwenye changamoto ya watoto wako, ya ukoo wako, ya elimu yako, ya huduma yako. Wapo watu walioangushwa lakini walisimama tena. Wapo watu waliodharaulika lakini waliheshimika tena. Nataka nikwambie, kama Bwana Yesu alivyobeba mateso, kama Bwana Yesu alivyobeba aibu, aliheshimiwa tena, ndivyo utakavyokuwa wewe unayenisikiliza, ndivyo utakavyokuwa wewe unayetazama. Heshima yako inarejea leo, heshima yako inarejea leo, heshima yako inarejea, heshima yako inarejea. Endelea kuomba na mimi, endelea kuomba na mimi. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninaitua mizigo yote niliyokuwa nayo kuanzia siku ile ninazaliwa mpaka umri huu niliofikia. Ninaitua mizigo yote niliyobebeshwa na yule adui kwa hila, kwa hila ninaikamata ndani ya mwili wangu kuanzia utosini mwa kichwa changu mpaka nyayoni mwa miguu yangu. Nang'oa mizigo yote, nang'oa mizigo yote iliyokamata watoto wangu, iliyokamata tumbo langu, iliyokamata kiuno changu, iliyokamata miguu yangu, iliyokamata mikono yangu, iliyokamata fahamu yangu. Kwa jina la Yesu nang'oa, nang'oa, nang'oa. Kuanzia sasa, kuanzia sasa hakuna mzigo wowote utakaokaa mbele yangu, utakaonizuia kwenye maisha yangu, kwenye maombi, kwenye biashara, kwenye huduma. Kwa jina la Yesu, anza tena kuomba, anza tena kuomba, anza tena kuomba. Tamka mahitaji mbalimbali, tamka mahitaji mbalimbali. Anza kuomba kwa jina la Yesu, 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 anza kuomba kwa jina la Yesu. Wapo watu naona unatua mizigo, wapo watu naona unaachiliwa, wapo watu naona wanawekwa huru, wapo watu naona wale wanaonitazama, wale wanaonisikiliza, wapo watu naona mizigo inatuliwa, wapo watu naona wanatuliwa mizigo yao, wapo watu ninaona sasa wanatolewa kwenye ile hali waliokuwa nayo, kwenye mizigo waliokuwa nayo, kwenye ile mizigo waliokuwa nayo, kwenye mateso waliokuwa nayo. Wapo watu wanapumzishwa, wapo watu wanapiga hatua. Ninaona wapo watu wanapiga hatua, waona watu, wapo watu wanapiga hatua. Hao waliojiunganisha na sisi, hao waliojiunganisha na sisi, wapo watu ninaona wanawekwa huru, wanafunguliwa juu ya ukoo wao, juu ya familia yao, kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye mizimu ya mababu na mabibi, kutoka kwenye mizimu ya mashangazi. Wapo watu wanawekwa huru, wapo watu wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea afya, pokea wewe, pokea unayenitazama. Nimenyosha mkono wangu juu yako, pokea, maana imeandikwa, watanyosha mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Nami ninaruhusu uzima juu yako, nami ninaruhusu afya juu yako, maana ni maombi yangu kwa Mungu, ninakuombea upokee uzima kwa jina la Yesu Kristo. Kipato chako chote unachokipata kisizuiliwe na mtu yoyote, isiwepo chuma ulete, wala vinyamkera, wala mapepo, wala masembwera. Tunakata kwa jina la Yesu. Ndiyo maana nimenyosha mkono juu ya mikono yako, ndiyo maana nimeonyesha mikono juu ya miguu yako, ndiyo maana nimenyosha mikono juu ya kichwa chako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimenyosha mikono juu ya tumbo lako, maana Bwana Yesu alipigwa sehemu saba, alisulubiwa sehemu saba, alipigwa miguu yake yote miwili, akapigwa mikono yake yote miwili, akapigwa ubavuni, akapigwa mgongoni, akapigwa kichwani. Nami nimegusa pande zote mbili, kila mahali Bwana Yesu alipojeruhiwa, Bwana alibeba dhamana ya maisha yako. Nami nanyosha mkono wangu juu yako, wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza katika media mbalimbali, pokea uzima na afya, pokea baraka, pokea amani, pokea ushindi, pokea nguvu
Ya kutoka mahali na kwenda mahali pengine, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa wema wako, asante Yesu kwa ukuu wako, asante Yesu kwa nguvu yako, asante Yesu kuwa pamoja nasi.
Yes. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Majeraha, magonjwa, laana, mizimu, kwa kupigwa kwako mimi na familia yangu na ukoo wangu na taifa langu na wilaya yangu na kata yangu na mtaa wangu tumepona, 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 tumepona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi juu ya walioshinda, juu ya walioshinda. Mimi ni mshindi, mimi na familia yangu na ukoo wangu, sisi ni washindi, sisi ni washindi, sisi ni washindi, sisi ni washindi. Ninapiga makofi na vigeregere kwa sababu nimeshinda, kwa sababu nimeshinda. Piga makofi tena la vigeregere. Wewe unayenitazama, wewe unayeniangalia, wewe unayenisikiliza, piga makofi kwa sababu umeshinda, kwa sababu umeshinda. Uzima na afya umekuwa juu yako, neema imekuwa juu yako, baraka imekuwa juu yako, ushindi umekuwa juu yako. Piga tena makofi kuanzia nyakati hizi na majira haya. Wewe siye yule tena wa jana, wewe ni kiumbe kingine kipya kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni kiumbe kingine kipya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kutufuatilia, utatoka kwenye mizigo uliyokuwa nayo. Hata majirani ambao wana mizigo kama uliyokuwa nayo, hakika wataitua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Wewe waalike, waalike kwenye maombi haya ambayo tumekuwa tukiomba, ambayo tumekuwa tukishiriki. Hakika watawekwa huru, hakika watawekwa huru, hakika watawekwa huru kama ulivyowekwa huru wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Kama unaamini umepokea, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yes. Pigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wewe unayenitazama na kuniangalia, nyosha mikono yako mbele za Bwana. Sema, ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mungu kwa kuwa mizigo niliyokuwa nayo nimeitua, si kwa fedha wala kwa dhahabu, nimeitua kwa neema yako, kwa huruma yako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Nami naahidi, nami naahidi, kama nilivyotuliwa mizigo mimi niliyokuwa siiwezi kujitua mwenyewe, nitawaleta na wengine kuyasikiliza maombi haya, maombi haya, maombi haya, na wao wakaitue hii mizigo, hii mizigo iliyotesa kama mimi nilivyoteseka miaka mingi.